Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulay ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya rahmatallahi alwasi'a. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a ilaykum sadati. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Leo usiku wa tatu wa mwezi mtukufu wa Muharram, na ni siku ya kukumbuka pia vile vile, kando na kupata mawaidha mengineyo, ni siku ambayo ya kukumbuka yale yaliyojiri baada ya kuwa imamu ametoka Madina. Katika kikao cha jana, katika mazungumzo ya jana, tulielewa yaliyompata Imam Hussein katika baada ya Muawiya kutangazwa kwamba amefariki. Walimfuata na wakataka atoe bai'a na yeye alikataa. Walitaka kutumia nguvu, lakini yeye alikataa na alijiandaa, kwa sababu hili jambo halikuanza leo la kumtaka Yazidi awe ndiyo khalifa baada ya Muawiya. Kulikuwa na mkataba ambao walikuwa wameandikiana Muawiya na Imam Hassan alayhi salam, baada ya kuwa walipigana vita na ikawa upande wa Imam Hassan, masahaba wake, majeshi wake wamedhoofika, na ili kuwahifadhi wasije wakamalizwa, na ikawa Mashia pia ambao walikuwa ni wafuasi wake ambao ni wachache pia wakawa wameangamizwa, ilibidi yakubaliane na Muawiya na wakafanya mkataba, na mkataba ulikuwa na nukta kadhaa ambazo walikuwa nazo wamekubaliana. Miongoni mwa nukta hizo ilikuwa ni kwamba baada ya Muawiya atakayechukua, ikiwa Imam Hussein Hassan atakuwa yuko hai, yeye ndio atachukua ukhalifa, utarudi kwake, na lau ikiwa kama atakuwa amefariki, ukhalifa utarudi kwa Imam Hussein. Na ndiyo sababu pamoja na yale yote aliyokuwa akiyafanya Muawiya, Imam Hussein alikuwa bado hawezi kuingia kukabiliana na Muawiya kwa sababu zile makubaliano yale bado yalikuwa hayajavunjwa yote. Ndiyo alikuwa ameanza kujitayarisha kumwandaa mwanawe awe Yazid awe ndio khalifa, kinyume cha makubaliano. Lakini kwa sababu ilikuwa haijafanya vile, Imam Hussein alipoambiwa, alipofuatwa na maswahaba na wengine ambao walikuwa wakisema kwamba tutoke tupigane, alisema hapana, muacheni Muawiya mpaka baadaye tutaona yale atakayotokea. Sasa alipokuja huyu kufanya bai'a, kulazimisha bai'a, ilikuwa ni kinyume cha mkataba, na pia alikuwa yeye pia hana sifa za uongozi, na ndiyo sababu Imam akasema mithli la yubaya mithlahu, ya kwamba mfano wangu hawezi kumpatia bai'a mfano wake huyu mtu ambaye anakunywa pombe, anaua nafsi isiyokuwa na makosa, anacheza na mbwa na nini na mambo kama hayo, ufasiki, anafanya ufasiki wake dhahiri dhahiri wazi. Sasa imamu aliamua kutoka Madina akaelekea Maka. Sasa katika kuelekea Maka, sababu baadhi yazo tulielezea kwa nini alitoka Madina akaelekea Maka. Miongoni mwa sababu ni kwamba yeye pale Madina alikuwa hana wafuasi wengi wa kumtosha, ndio alikuwa na nguvu, na wale hawakuweza kumfanya nini, kumua. Pili, walikuwa wanataka kumuua kifo cha siri siri kwa njia ambayo yataisha na hataweza kufikisha ujumbe, na hali ya kuwa yeye ni imamu ya Waislamu, lazima afikishe ujumbe. Jambo lingine ni kwamba imamu alitaka aweze kufikisha, ni thaura alianzisha, thaura ambayo alitaka ifike kote kwenye nchi za Kiislamu, katika maeneo ya Kiislamu yote. Kwa hivyo angebaki pale Madina ingekuwa hana habari za kufikisha. Kwa hivyo ilikuwa ni njia, ni lazima atoke atafute strategic points, sehemu ambazo ni strategia ambazo anaweza kuzitumia kufikisha ujumbe uweze kufika na watu aweze kupata watu wa kumtetea na kuweza kufanya nini, kulete mabadiliko na mapinduzi. Kwa hivyo ndio akabidi kutoka Madina akaenda Maka. Na kando ya hapo, Madina pia ilikuwa ni sehemu ambayo Mashia walikuwa ni wachache sana, watu ambao walikuwa wanamkubali yeye kama khalifa. Lakini sehemu ambazo zilikuwa, tutakuja kujua, zilikuwa Al-Kufa ndio kulikuwa kuna Mashia wengi na alikuwa na wafuasi na alikuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo imamu akatoka mji wa Madina wakati wa usiku. Si ati kwamba alikuwa akikimbia, la, alikuwa hakimbii, haogopi, kwa sababu mwanzo kabisa katika kutembea kwake aliyekuwa akiambiwa pita kwenye njia za pembeni, alikataa, alisema nitapita kwenye njia kuu ambayo watu wote wanamuona, na alifuatwa kwa sababu alitangaza, watu walikuja. Yeye akiondoka, kulikuwa na makundi mawili, kuna waliokuwa wakimuunga mkono, kuna wengine walikuwa wakimkataza na kumwambia kwamba hamna haja ya kuondoka, kuna hatari na mengineo. Lakini imamu alikataa na akaondoka, akaambiwa aache basi familia yako, akasema la, na akaondoka akaenda paka mji wa Maka. Alitoka siku gani? Alitoka tarehe 28 ya mwezi wa Rajab, ambayo ndiyo siku ambayo katika kalenda tunasema ni siku ya Mabath, ni siku ambayo mtume aliteuliwa akapatiwa utume. Yeye alitoka na alifika mwezi wa Shaaban katika mji wa Maka, yani karibu siku 4 5 au zaidi, au kama sijakosea tarehe 3 ya siku 5 hivi nafikiri ndio alitembea mpaka kufika wapi? Mpaka mji wa Maka. Katika mji wa Maka amekaa kwa muda wa miezi 4 na siku 5. Katika wakati huu ulikuwa ni wakati mzuri pia, kwa sababu mwanzo kabisa Maka ni sehemu ambayo ni muhimu, ni senta ya Uislamu. Na Mtume pia alipoanza tablighi yake alikuja Maka na alikaa kwa muda wa miaka 3 akifanya tablighi, ndio bila kutangaza. Lakini pale kwa sababu watu wenye kusafiri, wana biashara na wenye kuja ziara ya nyumba tukufu kufanya hija, umra, nini, walikuwa wakipita pale, ilikuwa ni rahisi kuwafikishia ujumbe. Imam pia vile vile alitumia hii fursa alipofika Makka. Sehemu hii ikawa ndiyo sehemu ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kwanza ilikuwa ni siku, ni zama za umra, na zikaungana pia mpaka ikafika siku za hija. Kwa hivyo watu wanakuja kutoka nchi zote pembezoni za nchi, wanakuja wanakutana wakipita pale. Kwa hivyo wakija wanaona ala, kuna kitu ambacho kiko hapa, na habari hizi pia wanaenda nazo wanazifikisha kwingineko, kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi wa umra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa umra pia, na mwezi wa nini, hii miezi yote ilikuwa ni miezi ya kufanya ibada, watu wanakuja zaidi kufanya ziara umra, na pia mpaka kufikia mwezi wa Dhulqaada na Dhulhijja. Sasa alikaa siku gani aliondoka? Aliondoka katika wakati watu wameingia hija, mwezi wa Dhulhijja tarehe 8 ndio aliondoka. Na alipokuwa katika mwezi, katika sehemu hii aliweza kufanya baadhi ya mambo ambayo aliweza kufaidika nayo katika harakati yake ile, na ndiyo sababu ya kuja katika maeneo hayo. Kitu cha kwanza ni kwamba alikuwa akitoa khutba tofauti tofauti, akiwazungumzia watu kuhusiana haki yake, haki ya Ahlul Bait, dini iko vipi na mengineo. Hilo ni moja. Jambo la pili, Alikuwa akizungumza na wale watu wanaokuja kutoka nchi tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, kuja kufanya nini, umra na pia hija. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alifanya. Na pia vile vile alifanya nini? Alituma barua na wajumbe katika sehemu, baadhi ya sehemu, na hasa katika mji wa Basra ambaye kulikuwa pia kuna baadhi ya mashia na kulikuwa kuna watu ambao ni wapenzi wa Ahlul Bait. Sehemu ya kwanza ambayo walikuwa mashia wako wengi ni sehemu ya Al-Kufa. Al-Basra pia ilikuwa ni sehemu ya pili. Hata ingawa alituma wajumbe mara mbili na barua, lakini hakuna aliyeweza kuitika mwito wa Imam Hussein ila mtu mmoja tu ambaye alijitahidi kuja katika Karbala, lakini alifika alikuta tayari Imam Hussein ashauawa. Jambo jingine ni kwamba katika kuzungumza pia watu walipata habari, na alikuwa pia vile vile alikuwa akiwatuma majasusi na wapelelezi wa kuweza kuchunguza yale yanaendelea kwenye utawala, kwenye ukhalifa, na alikuwa akiletewa habari. Na pia habari wanaokuja wakipata habari wanafikisha kule. Sasa watu wa Al-Kufa walipata habari na kujua ya kwamba imamu ametoka na ametangaza ya kwamba yeye anataka kuleta mabadiliko na nini, maovu yameenea, na analeta nini, anataka kusimamisha dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Katika mambo ambayo yaliyofanyika ni kwamba wale watu ambao walikuwa ni wapenzi wake ambao ni wengi wa kutoka mji wa Al-Kufa walikusanyika na kuzungumza na akiwa na kiongozi wao ambaye alikuwa akiitwa Suleiman As-Sard, akaambia, mmesikia ya kwamba imamu ametoka na nyinyi ni wapenzi na wafuasi wa baba yake na mama yake, na inabidi tumnusuru na tumuombe ili tuweze kupata kiongozi, tulete mabadiliko. Na wakaanza kuandika barua za kumtumia. Kwa khulasa, barua zilikuwa zina fikra kama hii. Kiongozi huyu wa kwanza ambaye aliandika ni Suleiman As-Sard, anasema miongoni katika kipengee katika barua yake anasema, innahu laysa alaina imamun faq aqbil la'alla Allahu yajma'ana bika ala alhaq. Anawaambia kwamba hakika sisi hatuna kiongozi, hatuna imamu juu yetu, basi njoo kwetu, Mwenyezi Mungu huenda atuunganishe na wewe katika haki. Sasa barua alianza kutumiwa watu wakionyesha, akimwambia njoo njoo, barua ambazo zilifika kama sijasahau 12,000 barua, akiwa kule akizisoma na akiona ya kwamba wako tayari wote, wakionyesha kwamba wako pamoja na imam na wanataka kunini, kusimamisha haki na kuondoa dhulma hii ya Yazid. Na katika hayo basi ndiyo akaamua kutuma watu waende wakachunguze, na miongoni mwa waliotumwa baada ya kuwa ametuma wengine, alimtuma Muslim ibn Aqil ambaye ni binamu yake, akawa anamwambia na akampatia barua na akampatia watu wawili waende pamoja naye kumsaidia barabara, ndio kuweze kujua, kwa sababu na njia ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu ni jangwa na nini na kupotea ni rahisi. Alikuwa inabidi apate mwelekezo. Alienda njiani, katika kwenda wale wenye kumuongoza walifariki pia njiani kutokana na ukali, ukame wa maji na nini, na hata alirudi kama wengine wasemavyo, yani alirudi au alitaka kurudi na aache safari, lakini ikawa tena akarudi mara ya pili na akasafiri mpaka kufika kule pamoja na uzito wote na ugumu wote ambao walipitia, na akampa barua ya kuelekeza na kuwaambia wale ya kwamba huyu ni mtu ambaye anatokana na mimi. Anasema ya kwamba katika barua, Fa inni ba'athtu ilaikum akhi, hakika mimi nimewatumieni ndugu yangu, wabna ammi, na mwana binamu yangu, wathiqati min ahli beiti, na yeye ni tegemeo langu ambaye ametokana na ahlu beiti wangu. Na yeye alipofika kule aliweza kuzungumza na wale na akapata nini, watu 12,000 takriban wakawa wamemfanyia bai'a, na akatuma barua kumletea imamu kumwambia kwamba mambo yako tayari hapa. Lakini baadaye mambo yalikuja yakabadilika, kwa sababu Yazid kwa ushauri wa mtu alikuwa akiitwa Sirjaun ambaye alikuwa ni mshauri wao toka wakati wa baba yake Muawiya, yeye ndio alikuwa akimpatia ushauri Sirjaun. Wengine wanasema alikuwa ni Mkristo, wengine wanasema alikuwa ni Yahudi. Yeye ndio alikuwa mshauri mkubwa, akamwambia kwamba mchukue Ubaidullah ibn Ziyad umpeleke huko awe yeye sasa ndio gavana. Na alifanya vile, na yule alipokuwa, kwa sababu moyo wake ulikuwa ni sugu, akawa yeye sasa ndio amechukua, na alikuja akaleta mabadiliko na akawashika watu karibu, akawa nini wengi sana, akawaua wengi, na Muslim bin Aqil watu wakamkimbia, akabaki hana mtu isipokuwa nani, wawili ambao Hani ibn Urwa ambaye pia aliuawa na wengineo ambao walitiwa ndani jela, na ikawa nini, Muslim bin Aqil baadaye pia akauawa. Sasa habari hizi zilikuja kumfikia Imam Hussein, tayari ashaondoka Maka na ameanza harakati. Sasa tukirudi swali ambalo pia ni mzuri muhimu kuuliza, Imam baada ya kuwa amekaa huko Maka na akawa ametoka na kwenda kuelekea Al-Kufa, kwa nini imamu alichagua mji wa Al-Kufa na hakuchagua miji mingine? Kwa nini hakuenda Basra? Kwa nini hakuenda kunaitwaje Sham? Kwa nini hakuenda Misri? Kwa nini hakuenda? Alichagua sehemu yake ile ambayo ataenda na kupigania haki yake na kuleta mapinduzi na mabadiliko. Alichagua Al-Kufa. Kufa ilikuwa na sifa zipi? Mji wa Kufa ni mji ambao ulikuwa na sifa, siku hizi wengine wanaipatia sifa mbaya, wakisema ya kwamba watu wa Kufa walimwacha Imam Hussein, walimpuuza na hawakumtetea. Ni kinyume cha ukweli, kwa sababu Al-Kufa ndio ilikuwa mji ambao ulikuwa na sifa ambazo zilikuwa ni nzuri sana, ndizo zikamfanya yeye pia akawa amefika huko na akawa ameki. Tukielezea kama kuorodhesha baadhi ya sifa ambazo zilikuwa sehemu hii ya mji wa Kufa, kwa nini alichagua? Jambo la kwanza ni kwa sababu hii sehemu, mji huu kisiasa na kijeshi, ilikuwa ni mji ambao ulikuwa hasa wa kijeshi. Kwa nini? Kwa sababu tunapata sehemu hii ilibadilishwa ikawa ni kama vile sehemu ambazo majeshi wanakuwa na nini tangu wakati wa huyu katika wale waliokuweko siku za nyuma za maswahaba walikuweko siku za maimamu ama khalifa au siku ya Imamu Ali, Said ibn Abi Waqqas ndio alibadilisha ile sehemu ikawa ni sehemu ambayo ya kijeshi, naye Imam Ali aliichukua akaifanya ndio capital city yake, na ikawa ameitoa kutoka mji wa sehemu ambazo wengine walikuwa wameweka na akaifanya, kwa sababu Madina ndio akina khalifa wa kwanza, khalifa wa pili, khalifa wa tatu walikuwa sehemu hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ambayo ndio ikulu iko, ndio capital city. Lakini Imam Ali kwa sababu ya sifa ya sehemu hii akaihamisha ikawa ni mji wa Makka, nini wa Al-Kufa. Na watu Imam Ali katika hizi sehemu ameweza kufaidika kwa sababu kulikuwa na mashia wengi. Watu wa huku wenyewe walijitolea kwa ajili ya Imam Ali katika kupigana vita na wale ambao waliovunja bai'a. Bai'a baada ya kumfanyia bai'a Imam Ali, kuna waliovunja wanaitwa nini? Waliovunja bai'a na annakithin.
Na kuna vita ambavyo vilitokea baina ya Ummul Mu'minin na kundi hilo na wengine katika masahaba walikuwa pale, walikuja vita vya Jamal na ikawa vita vimefanyika. Waliokuja kumtetea Imam Ali miongoni watu wa kutoka Al-Kufa, kulikuwa watu 12,000 watu wa kutoka tu Al-Kufa, hao walikuja kutigana. Na katika kupigana, alipokuwa akipigana na kundi la Qasitin ambao ni akina Muawiya na kundi lake katika vita vya Siffin na nani, alikuwa na watu ambao walijitolea kupigana kwa upande, wakao upande wa Imam Ali pia vile vile ni 120,000 walikuwa wametoka mji wa Al-Kufa, walikuja kusaidiana naye katika vita hivi. Yani ni watu walikuwa wanawasikiza Ahlul Bait na wanawapenda. Na bali katika kauli za kuwasifia anasifu, anawaambia antum ashaddul arab wuddan linnabii wa li ahli baitihi, yani nyinyi ndio wenye mapenzi katika Waarabu, mnaowapenda zaidi mtume na ahlu baiti wake. Jitukum thikatan ba'da Allah bikum, yani nimekuja kwenu, Imam Ali anawaambia nimekuja kwenu kwa kunini? Kwamba nina thika, nina confidence na nyinyi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuwa na confidence na nyinyi. Yani walikuwa katika hizo siku za mwanzo. Ndio katika siku za mwisho mwisho wa umri wake aliwalaumu kiasi fulani kutokana na kasoro fulani fulani ambazo walikuwa nazo, lakini walikuwa ni watu ambao wanasifika. Alafu pia katika imani wanasifiwa. Kuna hata hadithi ambayo inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, yani imani ilielekezwa ama watu walifanyiwa, hadithi hiyo labda nitaipata baadaye, ya kwamba nchi zote, ardhi zote zilifanyiwa mtihani wa kupata wa imani, na waliokubali au ardhi iliyokubali, yani maana yake ni watu wale walioko ndani yake walikuwa zaidi ni nini? Ni watu wa mji wa Al-Kufa. Na tukirudi pia kwa upande wa faida nyingine au tofauti iliyoko baina ya Al-Kufa na sehemu nyingine ni kwamba kijiografia yenyewe iko katika sehemu ya katikati, yani kuna Sham, kuna Misri, kuna Hijaz, yani Hijaz ukisema Madina na Maka na hizo, na sehemu nyingine unakuta hii iko katikati, na ndiyo sababu Imam pia ameichagua iwe katika sehemu yani hiyo tukufu ya kwamba ni center au ni capital city. Miongoni pia wa vitu ni kwamba ndani yake kulikuwa kuna maswahaba wengi ukilinganisha na sehemu nyingine. Maswahaba wengi walikuja wakawa wanaishi pale kwa wakati ule, na hata wakati wa Imam Hussein yani kuna maswahaba, kuna tabi'in. Tabi'in wale ambao hawakumuona mtume lakini waliona maswahaba. Kuna wenye kuhifadhi Qur'ani walikuwa ni wengi sana, kuna wasomaji wa Qur'ani walikuwa wengi sana, na hasa pia hata kwa upande wa muhadithini, yani wenye kuzijua hadithi walikuwa katika hata zama za Imam Ali kulikuwa na wengi ambao walikuwa wamehifadhi hadithi zinazozungumzia fadhila za Ahlul Bait. Sasa hii ilikuwa ni miongoni mwa sifa za mji huo mtukufu wa Al-Kufa. Na pia vile vile Al-Kufa ilikuwa ni mji ambao unakabiliana daima na serikali hii ya Bani Umayya. Yaani walikuwa siku zote wanapingana na serikali ya dhulma hii ambayo ilikuwako ya Bani Umayya, ya Muawiya na wengineo, na kufikia mpaka Yazid. Na ndio sababu waliteswa sana watu wa kule, walikuwa wakinini, wakiuliwa, wakiwekwa jela, na wengi walikuwa wafuasi. Na pia miongoni mwa mambo ambayo ni kwamba kulikuwa na wafuasi wa Kishia wengi sana ambao walikuwa wafuasi wa Ahlul Bait. Na kutokana na chuki ambayo walikuwako viongozi, Ibn Ziyad ili kuwapunguza aliwatoa karibuni 50,000, akawatoa katika mji huu akawapeleka katika mji wa Khorasan. Na sasa hivi pia Ushia huko sana Khorasan kwa muda mrefu baada ya kuwa wamepelekwa kule pia. Sasa mashia wengi sana walipelekwa Khorasan kutoka hapa, na katika zama za Ubaidullah pia wengi sana walifungwa jela, wengi sana waliuawa, na hii idadi yao pia pamoja na kuwa ilipungua, lakini ilikuwa bado ni kubwa na walikuwa bado ni wapenzi wa Ahlul Bait. Ubaidullah katika kuwahamasisha baada ya kuwa anataka kumaliza Imam Hussein, kukabiliana na Imam Hussein, alikuwa akiwalazimisha, anachukua kiongozi wa jeshi akiwalazimisha waende katika kiwanja cha Karbala. Lakini akichukua kwa mfano watu 1,000 waliokuwa wakifika kwenye uwanja wa Karbala walikuwa ni 600, 700, yani watu 300, 400 wanakuwa wamekimbia, hawataki kwenda kupigana vita. Kwa hivyo sio wote hata walioenda kupigana ambao waliolazimishwa walipelekwa huko Karbala kupigana na walienda kupigana na Imam Hussein. Na kwa hivyo tunapata huyo Ibn Ziyad karibuni laki watu 12,000 aliwaweka jela, hiyo bila kuhesabu wale ambao amewaua. Na walichukizwa na serikali hii baada ya kuwa Imam Hussein ameuliwa, na hata harakati za kulipizia mauaji ya Imam Hussein yaliyofanyika na Mukhtar Athaqafi. Yeye alikuja akachukua utawala wa mji wa Al-Kufa na akatengeza jeshi lake, na alikuja akawa anatekeleza, analipizia wote ambao walioshiriki katika vita vya Karbala na mauaji ya Imam Hussein, akawa yeye amelipiza kisasi chao. Na pia vile vile miongoni mwa sifa ambazo ziko tunapata pia hata Imam Sadiq alayhi salam kuelezea kuhusu wapenzi walioko, yani ukilinganisha huko na sehemu nyingine, Imam Sadiq anasema inna wilayatana, hii hadithi ambayo nimesema aradhat ala ahli al-amsar, yani mapenzi yetu na wilaya yetu iliwekwa mbele ya kila nchi, yani watu wa nchi, falam yakbaluha kabula ahli al-Kufa, na hizi nchi au miji hii mingine haikukubalia kama vile watu wa Al-Kufa kama vile walivyokubalia. Na pia tukirudi kwenye nyingine kutoka kwa Imam Zainul Abidin akilinganisha kwa nini Imam, yani sasa ndio tujue kwa nini Imam hakubaki Madina, kwa nini hakukaa pia Maka. Miongoni mwa mambo ni kwamba Imam Zainul Abidin alayhi salam anasema ma bil Madina wa Makka 20 rajulan yuhibbuna ahlal bait. Katika zama za Imam Zainul Abidin anasema kwamba katika mji wa Makka na Madina hakuna watu zaidi ya 20 wanaotupenda, yani wapenzi wafuasi wa Ahlul Bait walikuwa kidogo hivyo kiwango hicho katika miji hiyo miwili. Kwa hivyo Imam kwamba Muslim ibn Aqil amemwambia kwamba watu tayari nimewapata na wako tayari kukupokea. Basi imamu akawa ni ajitayarishe, na kuna wengine waliokuja wenyewe. Inasemekana hata katika kutoka kwake imamu kutoka Maka, kuna watu wa kutoka Al-Kufa walikuwa tayari washafika. Watu wengi walitoka pamoja na imam wa kutoka Al-Kufa, watu karibu 60 au 600 walikuja hata wakamfanyia bai'a akiwa huko Maka. Kwa hivyo imamu alijua ya kwamba watu wako tayari na akawa nini. Lakini kulikuwa na tatizo moja ambalo pia lilikuweko, ni kwamba Serikali au khalifa walikuwa hawapendi imamu afike Al-Kufa. Walikuwa wanajua sifa za Al-Kufa na walikuwa wakitafuta njia zozote ya kwamba imamu asiweze kufika mji wa Al-Kufa, kwa sababu akifika atafanikiwa. Walijua ya kwamba ana wafuasi wengi, ana nguvu kule, na wanajulikana watu wa Al-Kufa wamekuwa pamoja na Imam Ali, wamekuwa na Imam Hassan, na ni watu ambao wako tayari kujitolea. Sasa ndio kule Khalifa Yazid alifanya nini ili kuzuia imam pia asitoke? Walitaka kummaliza kabla hajatoka, na la sivyo aliambiwa ima umzuie umfunge, au la sivyo umuue. Na akaambiwa nani huyo wali au gavana wa Maka ambaye alikuwa akiitwa Amru ibni Saad au Said, akawa Al-Ashdaq, akaambiwa kwamba umuue hata kama ameshikilia kwenye nini, kwenye zile vile sitara za Kaaba, umuue ukipata fursa. Sasa yule alifanya njama, akatayarisha watu karibu 30 waweze kumfanya mpango wa kumuua, lakini hawakufanikiwa. Imam alikuwa amejiandaa na alikuwa yuko tayari na alijua ya kwamba wanataka kufanya vile. Imamu siku ambayo alichagua kuondoka ilikuwa ni tarehe 8, wakati watu wanaingia sasa, ndiyo hija inaanza, siku ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya. Yaumu Tarwiya ni siku moja kabla ya nini, ya Arafa, siku ambayo watu hubeba maji kujiandaa kwa ajili ya kesho yake, na watu walikuwa wakija kutoka mbali wakiingia, lakini imamu wakati huo ndio anatoka. Sasa watu walikuwa wakishangaa imamu yenyewe ilikuwa ni strategia ya kuwafanya watu watambue kwamba kuna kitu, na pia vile vile ilikuwa imamu mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba damu yangu isiwe mimi ndio itahalalishwa katika sehemu hii takatifu, siwezi kutaka mimi ndio nivunje heshima ya Kaaba kwa kuuawa. Kwa hivyo ikawa ndio anatoka. Alijaribu kuzungumziwa na wengi walijaribu kuzungumza naye, Ibn Abbas ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya na wengineo walijaribu, mumewe Zainab ambaye alikuwa akiitwa Jaafar alitaka, walijaribu kuzungumza naye asitoke kwenda nini, kuelekea Al-Kufa. Imamu alipokuwa akitoka, wale huyu gavana alitoka na jeshi na askari wake ili waweze kumzuia asiweze kutoka nje ya Maka, asiweze kuelekea. Na walipigana, kulitokea vita pale, wakapigana na wale wakawa wameshindwa nguvu, na imamu akaweza kupita na wakawa wameondoka, wakawa wataelekea nje ya mji wa Maka. Sasa hali ambayo ni ya kusikitisha ni wakati imamu anafanya tawafu yake ya kuaga nini ile sehemu, akipiga labbeika na huku akifikiria ya kwamba vile atakavyoenda na vile atakavyouawa, kama vile Mtume alivyokuwa ameelezea ya kwamba atauawa huku akiwa na kiu, na watakata kichwa chake na watakitungika juu ya mishale. Hebu fikiria hali yake wakati huo anaelekea kwenye kifo, na huku anajua kama ni wewe nafikiri ungepiga tani na kurudi, lakini imamu alielekea, anajua ya kwamba anaenda kuuawa, anaenda kutekeleza kile ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali ambapo imamu alipigwa na mishale ikawa imemjaa kwenye mwili wake, na mwili wake ukawa ni kama nungu nungu, mishale kila mahala, akawa ameanguka kutoka juu ya farasi. Na hebu fikiria mtu anapotoka akiwa juu ya farasi na huku mwili wake umejaa mishale, atakuwa katika hali gani anapoanguka? Ataanguka kwa mikono au ataanguka kwa miguu au atazuia mishale ile? Akianguka ndipo inaingia zaidi kwenye kifua. Na hii ndio ilikuwa ni hali yake salawatullahi alayhi. Wasayalamu alladhina dhalamu Ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.